Kuna mtu anaitwa Uchizi, kawaambia mimi chizi navua nguo na nyinyi wote mtavua nguo kunifuata.
Funga.
Kawakimbiza kuanzia katikati wakiwa hawana chochote mpaka goli inaenda kuingia. Kwa hiyo mimi niwape pole na niwaambie wajifunze. Wasicheze mpira kwa kukariri na maneno mengi. Leo wameondoka hapa mbwembwe nyingi, wamefungua matawi. Hamna mnyasa Yanga. Ukiona hivyo huyo forena huyo kaenda kule kutafuta maisha. Wewe umeenda kutafuta pointi tatu, mara matawi, mara nini. Ya nini sifa za kijinga? Chezeni mpira. Sisi tumekutafutieni nafasi ya kushiriki timu nne ili tupambane tuweze kupata pointi. Leo mnaita mbwembwe, mnajitangaza tangaza. Sasa tuwaambie haya ndo mashindano. Lakini mimi binafsi nawatakia kila laheri katika mechi ijayo, washinde ili tuingie makundi wote, alafu tuende kupimana umri kwenye makundi.
Ah?
Hapo huwezi kumpima mtu umri kwa sababu unakutana na timu kama timu dhaifu dhaifu kama hao wakina Silver Strikers sijui wale bado wachanga. Mimi nataka tupimane umri katika makundi, kwa sababu kuna makundi unapangwa na timu mpaka unaingia chooni mkojo utoki. Ushawahi kushikwa na haja ya mkojo ukasimama hapo mkojo utoki. Sasa mimi nawaombea dua washinde hapa, tuingie makundi tukapimane umri, alafu waone sasa ile mwaka robo sisi tunafikaje? Kwa sababu mwaka jana wamefeli, wamefika makundi, wameishia makundi, au sio bwana?
Eh.
Sasa mimi nawaombea kila la heri, ila leo nimefurahi, ila mechi ijayo nawatakia kila la heri, washinde, tuingie makundi wote, alafu tukapimane umri, nani ambaye kafoji vyeti feki katika mashindano yale.
Leo umefurahi. Wanasema kwa Young Africans wana vyeti fake.
Wana vyeti feki katika mashindano yale kwa sababu wana nafasi ukubwa. Si unaona kiongozi wao akichaguliwa kwenye kisehemu kidogo cha kuosha vyombo kwenye FIFA, kelele nyingi, masherehe. Sisi ndo wakubwa, sisi tutapanga kila kitu. Sijui akifanya hivyo anaenda mpaka sehemu anafungua matawi ya nini? Timu hizi zina mashabiki special kutoka Tanzania ambao wako nje wana survive maisha.
Ndio.
Sawa, lakini leo unaenda kuwalazimisha mpaka watu wa kule uwape hela, ujifanye kama nyinyi ndo brand yenu kubwa. Simba ushakusikia Simba brand yetu katika hii nafasi ya 5 ubora Afrika, tushaenda kwenye nchi yoyote tukasema tunafungua tawi, tunawalazimisha watu. Tunakuta kule Watanzania wamejikusanya, wanaisupport timu yao, ndo tunaenda na sisi tunawapa support. Lakini wao kila sehemu shobo za kufungua. Shobo haya. Sasa uchizi kawaambia wavue nguo, wote walivua nguo kwa sababu ya uchizi.
Shabani, umeutazamaje mpira? Young Africans leo wamekoma wapi mbele ya Silver?
Nimeupenda mpira. Jamaa walicheza mpira kisasa, wacheze mpira kishamba. Aina ile sichukua kimbia kimbia ovyo mtu asifiwe, wanacheza mpira safi. Kwanza wana pressure. Wanacheza kama Simba Sports Club. Wanaanza mipira yao nyuma, wanatengeneza nafasi, akidelay mtu anapigwa ndefu, anakutana nayo chizi. Chizi anavua nguo, mnakimbia wote. Na ndio walivyofanya leo. Kawaambia leo mpira umefika katikati, kavua.